E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Kwa wadau wanaonifuatilia vizuri watakuwa wanaelewa. Hii ni site ya Malamba Mawili. Umeona bwana, ipo katikati ya Malamba Mawili na Kwembe. Na hii ni site ya apartment na ina ramani kabisa. Tulianza nayo kujenga kuanzia msingi na sasa hivi tunasuka nondo kwa ajili ya kumwaga hizi bimu la chini hili. Umeona bwana, eh? Huu msingi wa chini kwa ajili ya kuweza kumwaga zege lake. Lakini before ya yote kwanza tunasuka nondo kama ambavyo unavyoona. Na huyu mteja wangu naye hayupo Bongo vile vile, lakini nadhani video hii anaiona na anaona kinachofanyika hapa. Umeona bwana, nondo zinasukwa. Ehe. Kwa nyumba zetu hizi tukisuka kwa nondo tatu hizi sio issue sana, ni vizuri tu. Kwa hiyo mteja wangu, nadhani unaona apartment zako popote ulipo, nadhani unaona misuko yote. Tukitoka huko tutahamia huku. Ehe, na kwa information tu ni kwamba hizi ni familia tatu, lakini nadhani ameona wenyewe tulivyokuwa tunaanza kuanzia msingi. Ukitizama huu msingi nadhani ni kimo cha mtu kabisa, yani kutokana na mazingira yenyewe hapa kidogo ni down. Kwa hiyo tumehakikisha tunaboresha msingi wetu kwa kuufanya kuwa msingi mrefu sana. Kwa hiyo yote haya yanafanyika, lakini mwenyewe hayupo Bongo hapa. Umeona bwana. Sasa utakuta kuna mtu mwingine anaambia, oh, kuna kampuni nimeitumia imenidhulumu. Sasa unadhulumiwaje wakati sisi tunakuonyesha kazi kuanzia msingi mpaka unaisha, nyumba inaisha inakamilika. Wewe unaendaje kwa matapeli? Kwa hiyo msingi nadhani unauona, msingi wa namba za mbele kabisa, wenyewe watu wa Nyamagari wanasema namba ya mbele. Yaani msingi ukiutizama ni msingi bora sana, kuanzia kwenye kujenga tofali mpaka kwenye kufunga, kwenye kusuka nondo. Lakini hii nyumba nimesema ya familia tatu. Hapa kuna baraza. Umeona bwana, hii hapo ni sitting room, pale kuna kijiko kidogo, hapa kuna chumba na choo chake. Ya kwanza inakuwa imeishia hapo. Alafu ya pili inakuja hapa. Ya pili inakuja hapa. Hapa kuna baraza, sitting room, kijiko kile kule, alafu chumba na choo chake. Na ya tatu hii hapa. Hapa kuna baraza, kuna sitting room, jiko, chumba na choo chake. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnapenda kuwekeza kwenye ujenzi, hii ramani ni nzuri sana kwa sababu hapa kwa maeneo haya hapa ukosi hapa 200,000 kama utavipimpu vizuri. Yaani kuanzia 150,000 mpaka 200,000 ya ukosi. Kwa hiyo tuanzie, tupige bajeti ndogo kabisa ya chini. Tuweke 150,000, 150,000, 150,000. Umeona? Hapa una 300,000, una 450,000 kwa mwezi hapa. Fanya mara mwezi 6. Ni biashara nzuri. Hapo tumepigia kimo cha chini, lakini maisha yanapanda kila siku. Kodi ya 150,000 maana yake inapanda. Hiyo nimesemea. Lakini kwa sasa hivi kama utavipimpu vizuri, hapa ile eneo lote hili ni la kwake, ambapo kuna fence, ambapo kuna parking. Umeona maana ukawekea miundombinu mizuri, kila mtu na umeme wake, kila mtu na maji yake, haukosi 200,000. Kwa mwezi hapo una 600,000 ambayo ilionyoka. Haya, 600,000 mara mwaka upo mbali hapo. Na nyumba kama ilivyo tunavyojua, nyumba sio gari, haina service, service zake ni agharab sana. Kwa hiyo uwekezaji wa nyumba naweza kusema ni uwekezaji mzuri kuliko uwekezaji wote. Tukiachana na huko, upande wa huku kuna frame. Kuna frame mbili, kuna frame hii hapa na frame hii hapa. Halafu huku kuna chumba cha msela ambaki ana chumba baraza yake hii hapa, alafu ana chumba kijiko chake kile pale na choo chake kile pale. Kwa huku anamepata frame kwa sababu upande huu hapa umeona kuna barabara ya mtaa. Umeona barabara ya mtaa hiyo? Umeona barabara kubwa tu ya mtaa inapandisha juu. Ukienda huku kwa wadau wa Malamba mnaopajua, unaenda moja kwa moja unatokea Malamba msikitini. Ni hapo tu Malamba msikitini jino tu. Umeona bwana, barabara inapitika vizuri kabisa. Maana nimekuja na chuma hiyo hapo. Farasi mweusi hapo nimekuja naye mpaka site. Kwamba ni namna gani ambapo miundombinu iko vizuri ya mabarabara. Umeona bwana, kwa akiweka frame zake hapa anapata riski hapa. Maisha yanasonga. Umeona mambo yanavyoenda. Bonge moja la kijiji hilo hapo. Kijiji hicho hapo hicho. Kijiji hicho hapo. Mteja wangu, sijui uko nchi gani, najua tu uko mbele, lakini kimsingi ni kwamba nyumba yako imefikia hapa. Umeona bwana, tunaendelea vizuri. Mimi naitwa Mr House Decoration, wadau wangu, don't forget to subscribe.